Wachokonozi.
Tumesema ardhi ya Dar es Salaam pale ni iko karibu na bahari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ardhi kujenga zile tunnels haiwezi katutia na usalama bado ni changamoto pengine.
Mm. Yes. Haiwezekani. Tuangalie kwenye nchi zingine zilizo ambazo zimepiga hatua kama hizo.
Sisi tuko coast pale.
Tuangalie China, na wenyewe wana bahari huko kwao.
Okay.
Tuangalie nchi nyingi.
Kwamba wamewezaje?
Tuangalie nchi nyingi wamewezaje.
Lakini nimeona kwa China mpaka wanapitisha barabara chini ya bahari.
Mm.
Yeah.
Si tunashindwa nini? Unajua sisi ndio hiyo shida, watu wanajisoma, mimi naitwa engineer fulani, mimi ni architecture. Nishahudhuria mkutano mmoja wa architecture, wanajinasi mimi ni architecture fulani. Kawa angalia jamaa sema nyinyi ni architecture wapi? Nyinyi ni watu wa kuhamisha tu ramani za majengo. Hamna architecture ambao mnafanya.
Wapo kwenye mazoea.
Yes, kwa sababu vitu vyetu vingi sisi havina evacuation system. Makanisa yote watu wanayosali, siku ukitokea moto au matetemeko watakufa wote, na bwana wao wanayemsali na kumswali hata wasaidia, kwa sababu makanisa hayo na misikiti hiyo haina evacuation areas wala haina evacuation system.
Na misikiti ile. Eh?
Vyuo vikuu hivi vyenyewe havina evacuation system, wala watoto wenyewe wanaosoma vyuo vikuu hawajaandaliwa kuwa na utimamu wa kujiokoa, hawajui kujiokoa kwenye majanga.
Kujiokoa. Na miundombinu ni mbovu.
Yes, kwa sababu Watanzania wengi, one of the problem, Watanzania wengi hawana utimamu. Sio, umenielewa vizuri? Kama Watanzania wengi hawana utimamu, nadhani kwenye majanga wanaweza kujiokoa vipi? Sababu Watanzania wengi wana depression. Umeona? Sasa kama Watanzania wengi wana depression, unadhani kwenye majanga wanajiokoaje? Hawawezi kujiokoa.
Sasa depression kwa maana gani? Maisha ni magumu, wana mawazo sana.
Hawana mawazo. Sio kusema kwamba eti wana mawazo, hawana mawazo.
Wana stress.
Yaani hawana utimamu, naweza nikasema. Watanzania hawana utimamu.
Okay. Hawajaandaliwa katika mifumo ya elimu na malezi na vitu vyote hivyo.
Timamu.
Okay.
Na sio kwamba nawatukana, you can look it kupitia body language zao wakiwa wanatembea. You can see it. Unaona tu kabisa kwamba hatuna watu timamu.
I see.
Na hususan miji kama Dar es Salaam. Mimi ukiniambia nitakwambia Dar es Salaam ni mji unaongoza kuwa na vichaa ambao hawajatangazwa.
I see.
Yes.
Mtu rudi hapo kama mwanasaikolojia.
Yeah.
Hicho umekiona ni ishara zipi ambazo zinaonesha Dar es Salaam kuna vichaa?
Tunaangalia body language ya watu. Alafu tunaangalia mapokeo ya sura za watu. Tunaangalia reaction ya mambo wanapokuwa. Dar es Salaam, yani watu timamu huwezi kukuta eti wanakimbilia gari wawai kuliko wengine. Never. Huwezi kukuta.
So?
Wewe unanifahamu mimi tukiwa tunatembea magari ya public, huwezi kunikuta nakimbilia eti niwahi gari. La nini? Na wahi wapi? Nikafanye nini? Ili iweje?
Lakini kuna masuala ya kuwahi nyumbani.
Na wahi kufanya nini?
Usiku umeingia.
Ili
Tuachane na wewe mwanaume, kuna mke wa mtu anawahi nyumbani.
mke wa mtu maana yake ni nini? Mke wa mtu ulimzaa. That's your partner. Mke wa mtu umemzaa.
Kwa hiyo hupaswi kumwendesha unavyotaka.
Unamwendeshaje? That's your partner. Anaweza kuamua kufa muda wowote.
Na
Akiamua kujiua huko kwenye gari anakokimbilia, utasema ni mke wako, si marehemu.
sio mke wako tena, ni marehemu.
Sasa acha kudanganya watu. Hakuna cha mke wa mtu. Ule ni ukichaa.
Kwa hiyo kule kukimbilia magari pale hapa mjini ni ukichaa.
Ule ni ukichaa. Unavyoona hapa Dar es Salaam watu wanakimbilia magari, huu ni ukichaa uliochangamka. Haujatangazwa.
Yaani kama wako timamu wanawahi time, lakini ni ukichaa.
Ukitaka kuwahi muda, wahi masaa 4 kabla. Kwa hiyo kama unataka uwahi saa 2, inabidi uwahi saa 10.
Kazini uamke saa 10 mapema ndio hapo tukuite huko timamu,
Ushaondoka nyumbani umeenda kazini. Sasa hapo tunaona uko timamu, maana umewahi.
sio kukimbilia magari.
Na ukisema unawahi basi utoke saa 5 uwahi kurudi nyumbani.
Okay, saa 5 asubuhi.
Sasa toka uone bosi anachokufanya, pumbafu wewe. Acha kazi saa 5. Pigwa za kichwa. You see? Kwa hiyo ni mji yani umejaa vichaa. Sasa mji umejaa vichaa hivi, alafu hujajenga mifumo mizuri ya uokozi na usalama wa watu.
Ehe.
Majanga yakitokea tegemea watakufa wengi tu. Na mimi nakwambia hivi, wanavyofunga gesi sasa hivi nyumba kwa nyumba.
Hapo mjini hapo.
Nakwambia hivi, haitapita miaka 5 watu wa mark this video.
Ehe.
Kitanuka tu.
Kwenye issue za gesi.
Hizi za gesi. Maana wapo wezi watatamani waibe hizo gesi njia za panya.
Kwa njia za panya. Kama umeme wanaiba watashindwaje gesi?
Watashindwa gesi. Sasa na gesi sio mjomba wao.
Wakithubutu tu hapo kimenuka.
Lazima kitanuka.
Sasa kinaponuka niambie mji yaani ka sehemu kama Manzese hivi kinuke.
Hapa Mbagala hapa.
Au Mbagala huko. Mabomu tu yale. Hii wanaotumia sasa, mbinu wanazotumia kuokoa sasa hivi kwenye jengo ile anguka Kariakoo ndio mbinu zilitumika kuokoa kwenye mabomu ya Mbagala.
Mabomu ya Mbagala.
Can you imagine? Mbinu zile zile miaka 10 na 20 na
Miaka karibu 20 kasoro. Kwani siku 2004 nadhani 5.
imagine mbinu zile zile. Yaani hata mbinu za mababu kizazi cha wajukuu.
Baada.
Si umeona? Unaona challenge hiyo ilivyo kubwa? Alafu niambie tu kwamba tunaishi eti Dar es Salaam eti ni jiji la kimataifa. Ka kijiji kaliko changamka.
Hakuna jiji hapa.
Hamna jiji, ka kijiji. Maana jiji ni sehemu ambayo mpangilio, miji imepangika, mazingira yamepangika, popote panafikika. Si umenipata?
No.
Lakini Dar es Salaam mambo hayafikiki. Na hata yani mifumo ilivyo haifikiki kwa namna inavyotakiwa. Ndio wanaweza wakajitahidi, serikali ikajitahidi ikaandaa miundombinu, lakini watu waliopo ni vichaa, hawawezi elewa. Kwa mfano ukiangalia kama investment iliyofanyika sehemu kama Machinga Complex. Lakini angalia mavyumba mengine yako wazi, ila utakuta watu wamejazana sehemu wanafanyia biashara nje, wakiamini kwamba wakiwa nje ndio wateja watakuja au ndio watauza sana.
Kumbe ni mindset.
Sasa ndio hii mambo magorofa yanaanza kuanguka. Ushanipata? Na hizo tafiti za ile gazeti ambalo umesema la 2013 ni kweli majengo mengi pale ni magonjwa yanaumwa.
Ya, ni 13. Hilo gazeti la 2013 nimeliona watu wengi wakiposti kwamba zaidi ya majengo 67 hapo Kariakoo yana shida.
Yes. Yes. Yes.
Kwa
Si uongo, ni kweli.
maana hiyo tutarajie majengo zaidi ya hilo kudondoka.
Yes, kwa sababu niambie sementi inaishi miaka mingapi? Sementi ikishafikisha miaka 10 imeshaanza kuisha nguvu yake. Sementi za kujengea majengo hizi. Ndio maana unaona madaraja wanatumia sementi kali ili at least yakae muda mrefu. Lakini sasa majengo wanayojenga kwa hizi tofali wanazofyatua, can you imagine kwamba kweli tuko serious na tunachofanya?
Alafu kumbuka ile ni concrete.
Yeah.
Na ni
Miji kama Dar es Salaam, mimi napendekeza mara nyingi tu wewe nakwambia, mji kama Dar es Salaam majengo yake mengi ambayo yanapatikana mazingira ya watu wengi yanatakiwa kuwa majengo mepesi, ili likitokea la kutokea madhara yanakuwa kidogo.
Mepesi, Lakini kuna lile jengo liko posta pale, lile 11 lile.
Yeah.
Naona kama ni jengo jepesi.
Ni jepesi sawa, lakini linafanya nini? Ndio ni jengo la kupigia picha la kupendezesha mji.
Okay.
Sasa anyway, si kwa ubaya, ni kwa uzuri kabisa. Ni jengo zuri tunalipenda.
Ila la kupendezesha mji wetu.
Mji wetu.
Kwamba picha ikipigwa ya aerial ile tuone bana kwetu na jiji la Dar es Salaam.
Lakini sawa, Lakini sawa, sasa designer wetu walio design hawa mipango miji, ni kweli mji wa Dar es Salaam umepangika? Evacuation system ya Dar es Salaam iko sawa?
Mfumo wa uokozi
Uko sawa mfumo ule? Ikitokea moto umewaka Kariakoo yote ile, majengo yote yale.
Watatokea wapi?
Mtu mwingine anaweza kusema haiwezi kutokea. Sawa, unasema haiwezi. Tuna imagine huko Uingereza ilitokea, tumesoma huko inaitwa the Great Fire of London.
Ikitokea
London iliungua ile, ikawa destroyed.
Si?
Iliungua ikawa destroyed, watu wakajenga upya London ile. Umeona? Na watu wakajifunza.
Nadhani hata Kariakoo imeungua,
Inaungua soko, haijaungua yote. Nitakiwa siku moja iungue yote.
ipigwe moto upite pote pale.
Bwana apulize moto. Moto upite pale.
Nani atabaki?
Sasa pale ndo tutajua nani anasali nani aswali.
I see.
Umenipata? Lakini shida inakuja ni kwamba mfumo wetu wa evacuation system ni dhaifu, kwa sababu mimi na imagine kila nikienda Kariakoo na imagine siku ya Kariakoo moto unawaka hapa, watu wanaenda kujievacuate wapi?
Naam. Na watapitia wapi?
Wanapita wapi? Maana wengi ni vichaa, watakimbilia wapi? Wengi naona tu wataumia.
Gari gani itakuja ipite?
Maana wengi tu miili yao haina utimamu, wako kama maduara. Sasa niambie nani atawaokoa? Wamama wa Kiafrika unavyowajua, walivyo wabwete.
Kwa hiyo nchi yetu pasipo kufanya mapinduzi ya dhati ya miundombinu, kujifunga misuli mikono na viuno na nini, kutengeneza mji wa kibiashara kama ule,
Na watakufa watu wengi sana. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Unajua
kwa serikali unadhani au nchi tuchukue hatua gani sasa?
tuache siasa. Tuache story kwamba ni mji wa kibiashara. Mji wa kibiashara uonekane kweli kibiashara. Mji wa kibiashara unatakiwa uonekane una plans.
Okay.
Unatakiwa ujue kwamba nikienda barabara fulani napata kitu fulani, nikienda sehemu fulani napata kitu fulani.
Unajua Watanzania kwa sababu ni watu ambao wamefugwa kwenye mifumo ambayo haitaki system. Kwa hiyo kila kitu wenyewe wanataka ni mazoea.
Okay.
Lakini bila system hakuna kitu kinafanyika duniani. That's why haiwezekani sasa hivi unakunywa chai ya moto na sasa hivi unakunywa maji ya baridi uniambie utakuwa sawa kwenye tumbo lako.
Hapana, lazima kuna kitu kitaenda tofauti.
Haiwezekani. Lazima kuna shida itatokea.
Au umekula chakula cha moto kingi, ulipomaliza tu ukapiga maji ya kutosha jagi zima.
Yes. Haiwezekani, unaharibu system.
Lazima kuna kitu hakitakuwa sawa.
Ndio maana moyo unafanya kazi yake, figo kazi yake, maini kazi yake, mapafu kazi yake. Sasa sisi ukiangalia mfumo wetu wa huu mji unaitwa wa kibiashara haujapangika katika namna ya kimfumo. Ile umepangika katika namna ya mazoea.
Okay.
Na Watanzania wanafurahia majanga yakitokea wanaanza kulia tena serikali, Mungu, shetani.
Mungu, shetani.
Sasa sijui na shetani naye amlilie nani?
Shetani ashaasi huko akafie mbele tu.
Umeona? No. Sasa unaona hiyo ndio shida ambayo ipo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ukiangalia mji kama Dar es Salaam, haya matukio ya magorofa kuanguka yataanguka mengi. Kwa sababu sementi inakaa muda gani haya magorofa yamejengwa? Alafu nilikuuliza swali kwamba architecture au engineer anapojenga jengo lazima ajue jengo hili litachukua uzito kiasi fulani na watu kiasi fulani.
Na watu kiasi fulani wataingia, na mizigo kiasi fulani utaingia.
Yes. Sasa imagine majengo yote ya Kariakoo, majengo ya biashara yanabeba watu wenye majengo, wenye maduka, wenye biashara hizo, yanabeba wateja, yanabeba mizigo. Swali, engineer aliyaona yote haya wakati ana design jengo lake? Alikadiria? Maana si tunapita Kariakoo tunaona nondo zinazotumika kujenga hizi nguzo ni nondo za kawaida, watu wanajengea nyumba zao huku nyumbani za kawaida tu.
Yes.
Mafundi wanaojenga ni mafundi wa kawaida tu, vijana au vibarua.
Wachokonozi.